بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1441، katika darsa tafsir ya Imam Saadi rahimahullah ta'ala, tuendelea kusoma tafsir ya sura Fatir, ikiwa leo biidhnillah ta'ala tutaanza kusoma aya ya 19. يقول الله سبحانه وتعالى: وما يستوي الأعمى والبصير, na kipofu na mwenye kuona hawalingani, wala dhulumatu wala nur, wala kiza na mwangaza, wala dhillu wala alharur, wala kivuli na joto. Wama yastawi alahya wala alamwat, na wala hawawi sawa walio hai na waliokufa. Inna Allaha yusmi'u man yasha wama anta bimusmi'in man fil qubur. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala humsikilizisha amtakaye, na wewe huwezi kuwasikilizisha waliopo makaburini. In anta illa nadhir, hukuwa wewe isipokuwa ni mwonyaji. Inna arsalnaka bilhaqqi bashiran wa nadhira, hakika sisi tumekutuma wewe kwa haki kuwa ni mbashiri na mwonyaji. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, na hakuna umma wote isipokuwa ulipata mwonyaji kati yao, umma wote waliopita. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى في تفسير هذه الآيات، الإمام السعدي رحمه الله katika kufasiri hizi aya asema: يخبر تعالى أنه لا يتساوى الأضداد في حكمة الله. Allah subhanahu wa ta'ala atupa habari katika hii aya ya kuwa vitu vilivyo kinyume, kimoja kiko kinyume na mwenzake, haviwezi kuwa sawa katika hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala, fima awda'ahu fi fitari ibadihi, katika yale aliyojalia katika umbile alilowaumbia nalo waja wake. Vitu ambavyo viko tofauti vyagongana haviwezi kuwa sawa. Wama yastawi al-a'ma faqidu al-basar, hawezi kuwa sawa kipofu, yani aliyekosa macho ya kuona, walbasir, na yule anayeona. Wala dhulumatu wala nur, wala giza au kiza hakiwezi kuwa sawa na mwangaza. Wala dhillu wala alharur, na kivuli hakiwezi kuwa sawa na joto. Wama yastawi alahya'u wala alamwat, na hawawezi kuwa sawa waliokuwa hai na wale ambao wamekufa. فكما أنه من المتقرر أو من المتقرر عندكم الذي لا يقبل الشك أن هذه المذكورات لا تتساوى، فكذلك فلتعلموا أن عدم تساوي المتضادات المعنوية أولى وأولى.
Kama vile ni jambo ambalo lajulikana na kufahamika na liko wazi kwenu nyinyi, halina shaka ndani yake, kwa hivi vilivyotajwa hapa haviwezi kuwa sawa. Basi mfahamu kuwa kama vile hivi vitu mnavyoviona na macho haviko sawa, kadhalika vile vinavyogongana katika vitu ambavyo ni maanawi ni aula zaidi visiwe sawa. Kuna vitu hisi ambavyo mwaviona kwa macho au mwavihisi, na kuna vitu ambavyo ni maanawi, yani vya maana. Kama nini? Kasema fala yastawi almu'minu walkafir, hawi sawa mu'min na kafiri, wala almuhtadi wadhal, wala hawezi kuwa sawa aliyeongoka na mpotofu, ni wawili tofauti. Wala alalimu waljahilu, kama vile hawezi kuwa sawa mwenye elimu na jahili, mwanachuoni hawezi kuwa sawa na jahili. Wala ashabu aljannati wa ashabu an-nar, wala hawezi kuwa sawa watu wa peponi na watu wa motoni. La yastawi ashabu an-nari wa ashabu al-janna, ashabu al-jannati humul faizun. Hawako sawa watu wa peponi na watu wa motoni. Bila shaka watu wa peponi wamefaulu. Na katika mwanachuoni Allah subhanahu wa ta'ala sema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, watakuwa sawa wale wanaojua na wasiojua? Hawezi kuwa sawa. Wala ahya'ul qulubi wa amwatuha, wala hawawi sawa wale walio na nyoyo zilizokuwa hai, na huku upande wa pili kuna wale ambao nyoyo zao zimekufa, hawezi kuwa sawa. فبين هذه الأشياء من التفاوت والفرق ما لا يعلمه إلا الله تعالى. Baina ya hivi vitu kuna tofauti kubwa, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا علمت المراتب وميزت الأشياء وبان الذي ينبغي أن يتنافس في تحصيله من ضده فليختر الحازم لنفسه ما هو أولى به وأحقها بالإيثار. Zikijulikana daraja za hawa watu tofauti tofauti au hivi vitu mbalimbali vikabainika na kuwa wazi, kukabainika kile ambacho champasa mtu kujibidisha kukipata katika vile ambavyo viko dhidi yake. Bimaana ikiwa ushajua kuwa hidaya kinyume chake ni upotofu, basi ufanye bidii uipate hidaya ili ujiepushe na kinyume chake ambacho ni upotofu. Basi na achague yule anayejitakia kheri, anayejisimamia nafsi yake kisawa sawa, ajichagulie ni kipi ambacho ni aula kwa nafsi yake na ni kipi ambacho ni haki zaidi kukitanguliza kuliko kingine. Kwa yule mwenye akili anayefahamu kisawasawa, atizama akajichagulia kile kilichokuwa bora kabisa. Kwa mfano tukizungumzia watu wa peponi na watu wa motoni, sote tufahamu kuwa siku ya kiyama kutakuwa na makundi mawili. Allah subhanahu wa ta'ala sema wayundhira yawma al-jam'i la rayba fihi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kuna kundi la wale ambao ni wa peponi na kuna kundi la wale ambao ni wa motoni. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Na hawa wewe wajua kuwa hawawezi kuwa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala sema la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, hawawezi kuwa sawa watu wa motoni na watu wa peponi. Ashabul jannati humul faizun. Kwa mimi nishajua kuwa kuna watu aina mbili hapa, na hawa ni kinyume na hawa. Sasa niizungumzie nafsi yangu, wewe wataka kuwa na nani katika wale watu wawili? Je, wataka kuwa katika watu wa peponi ama wataka kuwa katika watu wa motoni? Mwenye akili ajua ni kipi ambacho astahiki kukitanguliza juu ya kingine. Kwa haya mambo ni ayatizame mtu makini, akajua ni kipi dhidi ya kingine, kisha akakiangalia ni kipi aula kuliko kingine, akaisukuma nafsi yake katika kule ambako kuna aula. Inna Allaha yusmi'u man yasha'u samaa fahmin wa qabul. Allah humsikilizisha anayemtaka Kusikia kwa kufahamu na kukubali, kwa sababu mtu aweza kusikia lakini asifahamu wala asikubali yale maneno. Sio kila anayesikia khairi huifuata na kuikubali. Wako wengi ambao wasikia maneno ya haki lakini hawayakubali wala hawayafuati. Na haya yalikuwepo tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakiwa katika mji wa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa katika vikao vyake na kuwasomesha masahaba wake, hutoka wale wanafiki ambao walihudhuria katika kikao kama kile na kusema madha qala anifa, anasema nini? Hata tukumuelewa anasema nini. Hebu fikiria wewe, yuko chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mwalimu zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mtu akakaa pale akasikia maneno yake moja kwa moja, kisha akatoka wakaambizana, ayukum zadatu hadhihi imana, nani katika nyinyi ati imani yake nzidi kwa kusikia maneno ya huyu bwana? Au waulizana madha qala anifa, yani kama hawakuelewa kilichozungumzwa pale ndani. Inna Allaha yusmi'u man yasha. Kwa mtu aweza kusikia, lakini kusikia kwa kufahamu na kukubali yale anaoambiwa, anayempa taufiki kama hiyo Allah subhanahu wa ta'ala peke yake yule anayemtaka. Ad walipojiliwa na mtume wao Hud alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala sema, au Thamud afwan, walipojiliwa na mtume wao Saleh alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala sema fa amma Thamud fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda. Hadainahum hidayat ad-dalala wal-irshad. Ama Thamud tuliwaongoza, haimaanishi kuwa tuliwapa taufiki ya kuifuata haki, la, ni kuwa ile haki iliwafikia, waliisikia ile haki kutoka kwa mtume wao Saleh, lakini fastahabbu al'ama 'ala al-huda, wakapendelea zaidi upofu juu ya uongofu, kwa sababu si kila anayesikia ule uongofu huukubali. Wapo katika wale wanaosikia ule uongofu na wasiukubali. Kwa yule ambaye humsikilizisha mtu kusikiliza kwa kufahamu na kukubali ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, li'annahu ta'ala huwa al-hadi al-muwaffiq, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayeongoza na yeye ndiye anayemwafikisha mja wake. Wama anta bimusmi'in man fil qubur, ay amwat alqulub, wala wewe huwezi kuwasikilizisha wale walioko katika nini, makaburi, bimaana waliokufa nyoyo zao. Au kama anna du'aaka la yufidu sukana alqubur shay'a, kadhalika la yufidu almu'rid almu'anid shay'a, kama vile ulinganizi wako haumfai ambaye ashakufa tayari kwa kaburini chochote, basi ulinganizi kama huo hautamfaidisha mwenye kukengeuka na kufanya inadi chochote. Walakin wadhifatuka an-nadhara wa iblagh ma ursilta bihi qubila minka am la. Hili jambo muhimu sana lifahamike kwa kila mlinganizi. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amwambia wajibu wako wewe ni kuonya basi na kufikisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha kukifikisha. Qubila minka amla, ikiwa watakubali kutoka kwako maneno unaowaambia au la, hiyo si kazi yako. Kwa maadamu wewe ushafikisha, basi wewe ushafikisha ujumbe Allah aliyokuamrisha kufikisha, si kazi yako wewe sasa wamefuata au hawakufuata. Kwani ni mangapi katika mambo ya kheri mtu huyazungumza lakini watu wasiyafuate? Si kazi yako wewe. Muhimu umefikisha kile ambacho cha kupasa juu yako kukifikisha. Walihadha qal, na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema in anta illa nadhir, hukuwa wewe si chochote wewe isipokuwa ni muonyaji, hukuwa wewe isipokuwa ni muonyaji. Inna arsalnaka bilhaqqi, ay mujarradu irsalina iyyaka bilhaqqi, mujarrad sisi kukutuma wewe kwa haki, hakuna kitu kingine tulichokutumiliza nacho wewe isipokuwa ni haki. Lianna Allah ta'ala, sababu Allah subhanahu wa ta'ala kule kumtumiliza tu mtume wake sallallahu alaihi wasallam, sab'athaka ala hini fatratin min ar-rusul wa tamusin min as-subul wa indirasin min al-ilmi wa daruratin 'azimatin ila bi'thatika fab'athaka Allah rahmatan lil alamin. Mujarrad kutumilizwa mtume sallam, ametumilizwa kwa haki.
Kwa sababu Allah alimtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika kipindi ambacho kumepita muda mrefu hakujatumilizwa mtume. Ni baada ya Isa alayhi salatu wasalam hakukutumilizwa mtume yote, qurun zimepita, karne zimepita, njia zimefutika za kuifuata haki hazijulikani. Wandirasin min alilm, na ilmu ilikuwa imepotea na kufutika, watu hawana elimu. Kwa kulikuwa na dharura kubwa ya watu kutumiliziwa mtume wa Allah. Allah akamtumiliza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni rahma kwa walimwengu wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutumiliza wewe isipokuwa ni rahma kwa walimwengu wote. Mtume sallam ni rahma hata kwa wale wanaompinga, hawafahamu kuwa yeye ni rehma kwa wao. Wampinga hawafahamu kuwa Mtume sallam ametumilizwa ni rehma kwa walimwengu wote alayhi salatu wassalam. Wakadhalika ma ba'athnaka bihi min ad-din al-qawim, wakadhalika ma ba'athnaka bihi min ad-din al-qawim was-sirat al-mustaqim haqqun la batil. Kadhalika kile tulichokutumiliza nacho katika dini iliyonyooka na njia iliyonyooka ni haki wala sio batil. Inna arsalnaka bilhaqqi. وكذلك ما أرسلناك به من هذا القرآن العظيم وما اشتمل عليه من الذكر الحكيم حق وصدق. كذلك kile tulichokutumiliza nacho wewe katika hii Qur'ani tukufu na yale yaliyoko ndani yake katika utajo mtukufu ulio na hikma ndani yake ni haki na ni kweli, ukweli ambao hauna shaka ndani yake. Inna arsalnaka bilhaqqi bashiran liman ata'aka, uwe ni mwenye kumbashiria anayekutii wewe na kukufuata. Bithawabi llahi alajili walajili, mbashirie malipo na thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na kesho akhira. Wanadhiran liman asaka, na muonyaji kwa yule atakayekuasi. Biiqabi llahi alajili walajil, kwa adhabu ya Allah hapa duniani na kesho akhira. Walasta bibid'in min ar-rusul, na haukuwa wewe ni kiroja katika mitume, yani ameanza yeye kuzua kuwa yeye adai utume. La, walipita mitume. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, sikuwa mimi ni kiroja katika mitume, nimejitokeza ndio wa kwanza. La, Allah ametuma mitume wengi kabla yako. Kwa hiyo hukuja wewe ni kuwa umeuzua ule utume kuwa wewe ni mtume, la, bali Allah ametuma kabla yako mitume wengi na wewe ni mmoja wao. Fama min ummatin min al-umam al-madiya wal-qurun al-khaliya, hakuna umma wote katika umma waliopita na karne zile zilizopita huko nyuma, illa khala fiha nadhir yuqimu alayhim hujjat Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala alitumiliza kwa wao mtume. Kwa yoyote ambaye asema kuwa mbona mitume wamtumilizwa kwa watu fulani tu, la, hakuna umma isipokuwa walitumilizwa kwa wao mitume. Wajua watu wanaojua, wasiojua hawajui. Kwa mtu asiseme kuwa mbona kuna watu wazungumza maneno ya kufuru kama haya, mbona Afrika kutumilizwa mitume? Nani alikwambia? Kulingana na hii aya hakuna umma isipokuwa ulifikishiwa nini? Ulifikishiwa mtume. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma wowote isipokuwa alipita kwa wao mtume, Allah alimtumiliza wote. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa sisi ni wenye kuadhibu umma mpaka tutumilize kwao nani? Mtume. Kwa hiyo wale mitume kazi yao yuqimu alayhim hujjat Allah. Mtume yote anayetumilizwa kazi yake ni kusimamisha hujja ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma wake. Liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina, aangamie atakayeangamia, lakini aangamie hali ya kuwa ashabainikiwa, aijua haki. Na ikiwa atapata uhai, yule anayepata uhai basi ala bayina, akiwa ana ilmu ya kile anachokifuata kinachomhuisha moyo wake. Rusulan mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Allah ametumiliza hawa mitume wenye kubashiri na kuwaonya watu ili siku ya kiyama watu wasiwe na hujja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutumilizwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam.
Kwa hivyo mwenye akili atizame makini maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala, wama yastawi al-a'ma wal-basir wala adh-dhulumatu wala an-nur wala adh-dhillu wala al-harur. Kwa na hapa ingiza chochote ambacho kina kinyume chake kiweke. Kwa mfano haiwi sunna sawa sawa na nini na bid'a, haiwi tauhid sawa sawa na nini na shirki, hawi muislamu sawa sawa na kafiri, kwa hayo yote hawi mwema sawa sawa na muovu. Hivi vitu vyote vingi hapa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala tupigia mfano wa kitu ambacho tukiona na macho, basi kama kile hakiwi sawa na hiki, ikiwa wewe waona tofauti ya wakati wa usiku kukiwa na giza na wakati wa mchana kukiwa kwa ng'ara, kweli kuko sawa? Hakuko sawa. Basi ujue na hivi pia haviko sawa. Kwa hivyo mwenye akili anayejitakia kheri nafsi yake akae chini aangalie katika hivi vitu vinavyogongana ambavyo haviko sawa, ni kipi ambacho ni aula kukifuata, aisukume nafsi yake katika kuifuata ile haki. La sivyo atakuwa angamia akiwa ashajua kuwa pale ninapoelekea naelekea katika maangamivu. Wallahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.